Mji wa Garissa unakaribishwa na taswira ambayo ni vigumu kuiepuka. Upepo mkali unaovuma katika mji huu umefichua uchafu wake. Badala ya maua, karatasi za plastiki zinaning'inia kwenye matawi ya miti. Kulingana na utafiti wa mwaka 2005 uliofanywa na Halmashauri ya Kulinda Mazingira NEMA, kila mwaka karatasi milioni 100 za plastiki zinasambazwa na maduka makubwa ya rejareja. Kulingana na hali hapa Garissa, idadi kubwa ya karatasi hizo huishia kwenye mifereji ya maji kando na kwenye matawi ya miti. Japo serikali ya kaunti ya Garissa inadai kuweka mikakati sawa ya kuokota taka, mji unasalia hivi. Je, kunani Garissa?
Lakini wakaaji wa Garissa wanatumia plastic sana. Kwa hivyo watu wa kukusanya ndio wanakuanga kidogo. Ile masaa wanafanyanga ikifika saa 8 kukuanga takataka tayari imejaa.
Hii ni kitu lazima sisi wote tuwe tumecheza pamoja ili tuhakikishe usafi imekuwa namba 1 katika hii mji yetu ya Garissa.
Lakini sio tatizo tu linalokumba mji wa Garissa peke yake. Taifa zima la Kenya linakumbwa na changamoto ya kuweka usafi, huku Rwanda likiwa mojawapo ya mataifa safi zaidi barani Afrika kufuatia sheria yake inayozuia utumizi wa karatasi za plastiki. Kenya licha ya kuweka sheria sawia na hiyo, utekelezaji wake umekuwa kizungumkuti. Je, huenda kaunti binafsi zikalazimika kuweka sheria zao kivyake?
Naomba county government ilete sheria ya mikakati kwa wenye ambao wanatupatupa taka ovyo ovyo, wawakamate na wapeleke mahakama.
Lakini huku serikali ikilaumiwa kwa uharibifu wa mazingira, bila shaka wananchi vilevile wana jukumu lao. Esther Kahumbi, Nipashe Wikendi.